Hebu jitizame namna ulivyo. Nilikupatia nafasi ya kunieleza kila kitu, lakini ulijidai kuwa msiri. Ulifikiri mimi Amani naweza kukosa taarifa ndogo kama hizo? Eti uliamua kuichezea familia yangu na kuilaghai. Sasa nisikilize kwa makini, hii siyo nyumba yako kuanzia sasa hivi. Sitaki kukuona katika maisha ya familia yangu kuanzia sasa hivi. Nataka uondoke katika hii nyumba na hakuna kubeba kitu chochote. Utaondoka kama ulivyokuja, tulivyokusaidia pindi ulipoingia katika hii nyumba.
Baba mkwe, tafadhali baba mkwe, tafadhali baba mkwe, ni makosa kidogo tu yalitokea, ni itilafu. Baba mkwe, tafadhali usinifukuze baba yangu. Nitaenda wapi sasa? Sina mahali popote pa kwenda baba. Wewe ndio mtu pekee na kutegemea baba, wewe ni mtu pekee na kutegemea baba yangu, usinitupe. Usivue koti kipindi cha baridi, utapigwa na baridi baba mkwe, tafadhali na kuomba. Nimekosea, niko tayari kufanya kazi yoyote, kitu chochote ambacho utakachoniambia baba mkwe, lakini usinifukuze. Sina pa kwenda, sina wa kunipokea.
Wakati ulipokuwa unafanya huo upumbavu, uliweza kuifikiria familia yangu? Ulijua unaiweka wapi familia yangu? Sikiliza nikwambie Lisa, mimi sio baba yako mkwe kuanzia sasa hivi. Mimi naitwa Amani, mkurugenzi mkuu, na katika ile kampuni nimekufukuza kazi. Huna kazi katika ile kampuni hata kidogo. Mwanamke mnyama wewe, tunakaa na takataka ndani hapa siku zote, imejificha ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Nimesema hivi, nisikuone sehemu yoyote ilipo familia yangu. Wewe ni muuaji.
Nitaenda wapi jamani? Nitaenda wapi jamani? Sina mtu yoyote wa kunipokea baba mkwe. Tafadhali niangalie kama mtoto wako ambaye nimekosea. Hebu mwangalie Kaiza, mbona mwenyewe anafanya makosa makubwa tu. Ameenda kuzaa na ule mwanamke hata nje ya ndoa yangu, lakini nimemsamehe. Niko hapa kwa sababu nampenda mwanangu Paula. Nitawezaje kukaa mbali na Paula? Nitakufa baba mkwe. Baba mkwe, nimeitumikia kampuni kwa muda mrefu. Nimeitumikia kampuni kwa muda mrefu na kuleta faida nyingi katika hii familia. Kwa nini unanifukuza baba kwa makosa madogo kiasi hicho? Makosa madogo baba.
Yaani hata uweze kuona makosa uliyoyafanya, unaona ni makosa madogo. Ni makosa madogo hayo uliyoyafanya. Sasa nisikilize nikwambie mwanamke, sirudii neno langu. Ninapotoa neno langu ni kama sheria, ni lazima litekelezwe. Huyo Kaiza anaweza kufanya kitu chochote anachokitaka kwa sababu niliachezea maisha yake kwa kukuingiza katika maisha ya Kaiza. Wewe hukufaa kuwa katika maisha ya Kaiza, na Paula atabaki hapa nyumbani, atalelewa kama mtoto wa hii familia, lakini nisikuone karibu na mjukuu wangu.
Hebu angalia wewe kigagula mchawi. Unaambiwa makosa yako, unaanza kutaja makosa ya mtu mwingine. Nani huwa anaweza kufanya hivyo? Lisa, katika siku ambayo nilikuwa naisubiria ni pamoja na hii. Unajua namna gani ambavyo nilikuwa sikupendi wewe mwanamke. Wewe uliingia katika maisha yangu kama kufubaza maisha yangu. Lakini natumai na ninashukuru huyu mzee ameliona hilo. Nenda salama Lisa. Mwanangu nitabaki naye. Sishindwe kumlea Paula, ni mtu mzima yule, anajitambua. Na kisha amua mwenyewe kuja kukuona, wala simkatazi. Kwa sababu mimi sio mnyama kama wewe. Kaiza, usisahau mimi na wewe tuna mtoto. Usisahau Kaiza, wewe pia umenitendea makosa. Kwenda kuzaa nje ya ndoa yetu ni makosa Kaiza, lakini nimesimama na kukusamehe. Kwa nini Kaiza unashindwa kuongea na baba yako aweze kunisamehe? Ni makosa gani makubwa ambayo nimeyafanya? Kaiza, tafadhali naomba unifikirie. Nitaenda wapi Kaiza? Miaka yote nimeitumikia katika hii kampuni. Baba yako ananifukuza sasa hivi. Sina mahali pa kwenda Kaiza, nisaidie. Kama ungelieleza historia yako yote pindi ulipoingia katika hii familia, labda sasa hivi ungekuwa ulii machozi. Alafu wewe unatoka hapo unaenda kuonana na huyo bwana wako kisirisiri. Nikashangaa yule bwana kujileta kila mahali tunapokaa. Kumbe mlikuwa mna ya kwenu. Yaani mlikuwa mnanilamba kisogo. Unajua wewe mwanamke ni mchafu sana. Wewe mwanamke ufai, ni fedhuli. Hakuna mtu ambaye anakutaka hapa nyumbani kwetu. Umekaa unamropokea mamangu maneno ya ajabu ajabu. Angalia leo kilichokupata. Uko kama umemwagiwa maji. Hebu toka bwana, unanuka. Nakubali Kaiza matusi yako yote, lakini tafadhali Kaiza, sina mahali pa kwenda. Naomba ukaongee na baba yako aweze kuniacha hapa. Hii ni aibu. Lisa mfanyabiashara mkubwa ana sehemu ya kukaa. Lisa mfanyabiashara mkubwa amefanya ile, amefanya lile. Nitawezaje kubeba swala kama hilo? Ni gumu, ni gumu. Nisaidie Kaiza. Nimekufichia siri nyingi Kaiza. Ni wakati wako wa kunibeba kama mke wako, hata kama unipendi, lakini mimi nimekuzalia mtoto Kaiza, tafadhali. Na bado utanena yote, utasema mpaka yale ambayo hatakiwi kusema.
Pumbavu mkubwa, toka!
Ni mama wa namna gani anaweza kufanya jambo kama lile? Ni mama wa aina gani? Ni kwa nini alinikataa? Ni kwa nini alinitelekeza hospitalini? Ina maana Shakira nilikuwaje mpaka akaamua kuniacha? Ameamua kuyachezea maisha yangu na kunifanya nikawa najichukia kila wakati, nikawa najiona kama mtu mwenye mkosi, kumbe mtu aliyekuwa ananitendea ubaya ndiye mama yangu mzazi.
Arthur, nimeamua kukutafuta kwa sababu nina matatizo. Arthur, sijui nianzie wapi. Nyumbani kwetu ni watu wamejawa na siri, tena siri kubwa nzito. Hivi ninavyokuambia, tunavyozungumza hivi, unajua ni nani mama yake Shakira? Hivi unajua nilikuwa napigana na damu yangu mwenyewe. Arthur, ninavyokuambia hivi, ukweli wote umejulikana. Shakira mama yake ni Lisa, mama yangu. Unasema nini? Lisa ni mama yake Shakira? Aliwezaje kumfanyia mabaya yote yale? Mama yako ni mwenda wazimu, ana akili timamu kichwani mwake. Mtoto wake wa kumzaa alimtelekeza akiwa mchanga, na baada ya hapo alipokuja kugundua kwamba ni mtoto wake, aliendelea kumfanyia mabaya yote yale. Ama alikuwa akugundua kwamba yule ni mtoto wake. Lakini kwa nini alikuwa anamchukia kiasi hicho? Ama ni kwa nini anamchukia Shakira hivyo? Unaweza kuniambia? Sielewi ni kwa nini mama yangu amekuwa mnyama namna hiyo. Unajua, ninachojilaumu ni namna ambavyo nilivyokuwa namtendea Shakira. Kumbe nilikuwa naitendea damu yangu vile. Arthur, dada yangu nilikuwa namtendea namna ile. Kwa nini nilifanya vile? Sielewi. Nilibeba roho ya mama yangu na kufanya mambo ambayo hayakutakiwa kufanyika. Najilaumu Arthur, najilaumu. Sijui kama Shakira atawahi kunisamehe. Nimemwingiza katika matatizo mengi sana. Nahitaji kumwona Shakira nikazungumza naye. Najua wakati huu atakuwa ananihitaji sana, lakini kwa wewe Paula, ni vyema ukaenda kumwomba msamaha. Yule Shakira ni mwelewa sana, hayuko kama wewe, hana tabia za kifedhuli kama za kwako. Na nilishakwambia usimtendee ubaya mtu yoyote, usifanye kitu ambacho hutaki kutendewa. Lakini hukunisikiliza Paula. Ulifanya kila kitu unachokitaka wewe. Ulijiona kwamba wewe una mamlaka na kumfanyia mtu kitu chochote kile ambacho unachoamua. Tizama sasa. Naelewa Arthur, naelewa, lakini usinihukumu kwa makosa ambayo tayari nilishayafanya. Mama mkwe, tafadhali nitetee, nitetee niweze kurejea nyumbani, nitetee tafadhali. Ninaenda wapi mama mkwe na usiku huu? Nikutetee uende wapi? Katika siku niliyokuwa naisubiri kwa hamu nzuri ni leo. Siku kama ya leo nilitamani itokee kitambo zaidi, lakini imetokea leo. Sikiliza nikwambie wewe Lisa, hufai kukaa katika familia yangu. Umeniharibia familia. Ulijiweka karibu na mume wangu kuliko mimi nilivyo karibu na mume wangu. Ulimlaghai mume wangu hata akawa hapendi watoto wake. Unafikiri ningekupenda mimi? Lisa, nenda mwana kwenda, utaenda popote utakapotaka, lakini sio nyumbani kwangu. Najua unipendi, najua hutaki kuniona kabisa karibu na wewe, lakini tambua mimi na Kaiza tayari tuna mtoto. Ninaenda wapi mama mkwe? Naenda wapi? Naenda kuanzisha maisha kivipi? Nimeipigania hii kampuni kwa muda mrefu. Unakumbuka hii kampuni yenu ilikuwa kidogo hivi, lakini nilisimama, nikatafuta masoko, nikatafuta wawekezaji na mpaka ikasimama ikafika hapa. Leo mnakuja tu kunifukuza hivi? Yaani mnanifukuza hivi kwa kweli? Hamuoni hata huruma, hamuoni nilipowatoa, aibu niliowafuta. Sikatai kwamba kweli ulikuwa unapigania kampuni, lakini ulikuwa ni mtu mbaya. Ulihitajika kuweza kuyasahihisha makosa yako kitambo kirefu. Wewe ni mama gani? Hebu nikuulize, ni mama gani ulishawahi kumuona anaenda anajifungua mtoto wake kwa uchungu na kumtelekeza hivyo tu? Huyo sio mama, ni mnyama. Huwezi kufanya kitu cha namna hiyo, hata kama unapitia shida kiasi gani. Yule mtoto ni sawa na wewe, ni nafsi yako, ni mtoto ambaye umemtoa katika tumbo lako. Uliwezaje kumtelekeza mtoto binti mzuri kama yule, mwenye akili kama yule, mpaka nafanya vile? Mama mkwe, kulikuwa kuna sababu, sikufanya tu hivyo. Yule binti alinitoka katika maisha yangu kutokana na kile kilichonitokea. Sikutamani kuweza kumwona kwa sababu alikuwa ananikumbushia maumivu. Mama mkwe, mambo niliyopitia nilikuwa sitaki kuyakumbuka, na ndiyo maana sikuwahi kusema hata siku moja.
Nioneni huruma jamani, hata mimi ni binadamu. Hata mimi pia nimepitia changamoto mama mkwe. Wewe ni mwanamke, naenda kulala wapi mama mkwe? Tafadhali nionee huruma. Sio wakati huu Lisa. Lisa tafadhali, naomba utoke hapa nje ya nyumba yangu. Tafuta sehemu ambayo utaweza kukaa. Unaweza kwenda huko, utapanga. Nitaongea na Amani, atakuachia pesa na atakulipa kila kitu ambacho unastahili kulipwa. Unaona umefurahi sasa? Umefurahi baada ya kila kitu kufahamika. Unaona umeyapatia maisha. Kile kitendo ulichokifanya, tambua kwamba sijakisahau. Na wewe ndio sababu ya maumivu ninayopitia sasa hivi na hata niliyokuwa napitia. Unajua ni kwa sababu gani? Jinsi ambavyo ulinibaka. Nilikuwa katika ndoa yangu, nilikuomba msaada mdogo tu, lakini ulishindwa kunisaidia mpaka uliponibaka. Na kuchukia wewe mwanaume kupita maelezo.
Hata kama ulibakwa, hukupaswa kumtupa mtoto wako. Ni kweli nilifanya kitendo cha kikatili, sikustahili kufanya hivyo. Ni kweli nakubali, lakini tayari nilishalipia makosa yangu. Kwa nini wewe uliamua kumtelekeza mtoto na hukuwahi kuniambia hata siku moja kwamba tuna mtoto? Leo umekuja hapa kunilaumu. Unaona kama ninaweza kufanya kazi hiyo lawama yako? Lisa, hebu sikiliza nikwambie, wewe mwanamke mwenye roho ngumu na kavu, hapa nyumbani kwangu huna kitu chochote ambacho unachonidai. Kama ni kosa nilishalifanya na nimesharekebika.
Unajua ninachokitamani kwa sasa hivi? Natamani kama nikushike katika mikono yangu. Natamani kama nikunyonge uondoke katika maisha yangu, kwa sababu wewe ndo chanzo cha shida zote hizi ninazopitia. Gregory, siku uliponiingilia kimwili kwa lazima, ndo siku niliyochukia maisha yangu yote. Umaskini wangu ndio ulioutumia kama kigezo kwa wakati ule kuweza kucheza na mimi. Kisa tu nilikuomba hela kununua mboga niweze kumpikia mume wangu aliyekuwa mgonjwa, na ulitumia kigezo hicho kunibaka mbele ya mume wangu ambaye alikuwa anaumwa.
Lisa, hata kama nilifanya kitendo kama hicho, lakini hukupaswa kumwacha binti yako mdogo, mtoto mchanga, hospitalini, alafu ukaendelea na maisha yako. Nakubali nilifanya makosa na sikustahili kufanya hivyo, lakini tayari lilishatokea. Naweza kurekebisha maisha yangu iwapo utamkubali binti yako na tukaishi kama familia moja kwa pamoja.
Takataka mkubwa wewe, ukaishi na nani? Uishi na nani? Nikikuona naona kinyaa, nikikuona naona kinyesi, nikikuona naona kama takataka iliyosimama katika maisha yangu. Huwezi kuishi na mimi, huwezi kuishi na mimi, nakwambia tena, na usifikiri maisha yangu yataishia hapa Gregory. Maisha yangu ndo yamezaliwa upya. Umasikini wangu hautorudi tena kama kipindi kile nilivyokuwa nanyanyasika. Niliapa nitakuwa tajiri daima, nitashika pesa daima, nitakuwa na pesa na hakuna mwanaume yeyote atakayeninyanyasa.
Auntie Angela, ulikuwa unalijua kwamba Lisa ndo mama yangu? Wewe na bibi yangu mlilijua dhahiri kwamba Lisa ni mama yangu, na bado mkaniacha nikaenda nikafanya kazi nikanyanyasika. Mlijua kwamba Lisa ni mama ambaye aliyenikataa, lakini hamkuwahi kuniambia wala kunizuia. Mlikaa mkaniona nikiwa na maumivu wakati wote. Hakuna hata mmoja wenu aliyenionea huruma maumivu niliyokuwa napitia. Barua nilizokuwa naandika kila wakati kwa mamangu, kila inapofika siku yangu ya kuzaliwa, nilikuwa natamani nione uso wake. Kumbe uso nimeuona na bado umenitendea mabaya.
Tafadhali mwanangu, hatukufanya makosa tafadhali. Shakira, usitulaumu. Tulikuwa tunajitahidi tu kukulinda. Mtu ambaye aliweza kukutelekeza pale hospitalini akakuacha ukiwa unalia, akukupa hata maziwa yake, akaondoka na kutokomea tusipokujua. Tumekuja kumjua tena Lisa kwamba ndo yule yule Helen baada ya wewe kwenda kufanya kazi pale. Tungewezaje kukuambia mwanangu? Tungewezaje kukuambia?
Nawachukia, nawachukia.
Mngeweza kuniambia, bado mlikuwa na nafasi ya kuniambia, lakini mlinificha ukweli. Kila mmoja alikuwa anafurahia maumivu niliyokuwa napitia. Nilijua nyinyi ni watu wangu wa karibu, hakuna siri katikati yetu. Lakini Auntie Angela, hata wewe, Auntie Angela, hata wewe, hata bibi yangu Maria hakuweza kutamka na kuniambia ukweli juu ya maisha yangu. Nimeumia sana. Nakuelewa Shakira, nakuelewa vizuri mwanangu, lakini hupaswi kutuchukia. Sisi tulikuwa ni walinzi tu katika maisha yako. Hebu fikiria, tungewezaje kufungua mdomo na kukwambia mama yako anakula raha, wakati wewe uko hapa tunahangaika hata ada ya kuweza kukulipia. Tunakazana mimi na Maria kuweza kukutafutia msaada uweze kusoma. Tungewezaje kusema hivyo? Kumbe mama yako ni tajiri mkubwa, ana makampuni na hakupata hata muda wa kuweza kurejea na kukutafuta. Mwanangu, hatuna makosa. Kuanzia sasa hivi, Auntie Angela, nitaishi maisha yangu peke yangu, sitomjali mtu yoyote. Na bibi Maria akipona, nataka niambie mbele uso wangu kama kweli alikuwa ananipenda. Nini ambacho kimekuleta hapa? Usije ukakuta umekuja hapa kwa ajili ya mama yako, kwa sababu yule mama yako simtaki katika maisha yangu, simtaki. Ni mnyama, hafai kuwa binadamu wa kawaida. Ni mwanamke gani anaweza kufanya vile alivyofanya yeye? Ni mama gani? Unajua, mwanzoni nilikuwa nakuonea raha kwamba una familia inakupenda, inakujali, lakini kumbe familia nyingine ni bora usiwe na mama kama mimi ambavyo nimemzika mama yangu tokea jana.
Shakira, naelewa kile ambacho unachopitia. Nimekuja kuzungumza na wewe kama rafiki ambaye tuliyekutana chuo, ukanisaidia nikaweza kufaulu. Najua kwamba nimefanya makosa mengi sana ambayo sikustahili kuyafanya. Naomba unisamehe Shakira. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni damu yangu, hata kama ukikataa, lakini damu iliyozunguka katika mishipa yako ni sawa na damu iliyozunguka katika mishipa yangu. Siwezi, siwezi, siwezi kukaa na jambo hili. Tafadhali ndugu yangu, naomba unisamehe.
Kwa nini mlinichukia? Kwa nini hamkuwahi kunipenda? Kwa nini hamkuwahi kunijali? Kwa nini basi hata kuangalia namna ambavyo nilivyopigana na wewe mpaka ukamaliza chuo? Ulikuwa udisco, lakini nilijaribu kuweza kujitoa na kukusaidia. Hukuliona hilo Paula. Nilipokuja uliniona kama mtu ambaye nimekuja kuchukua kila kitu katika maisha yako. Nilikuwa natafuta faraja japo kidogo tu, nilikuwa natafuta nguvu japo kidogo tu niweze kupata. Sikuweza kuwa na kila kitu ambacho uko nacho, nilikuwa natafuta kidogo tu. Kwa nini ulichukua hata kile kidogo nilichokuwa nacho?
Ni kweli nilikuwa mbaya, nilikuwa mchafu. Niliona kama umekuja kuchukua kila kitu katika maisha yangu, kumbe mimi ndo nilikunyang'anya kila kitu. Sikiliza nikwambie Shakira, tunaweza kuichana karatasi ya maumivu ambayo imepita na kuanza tena upya. Wewe ni ndugu yangu, usinitupe, usinichukie. Makosa niliyoyafanya naweza nikajifunza kupitia wewe, na tayari nimejifunza. Mama yangu amekuwa mnyama, amewezaje kukutesa? Shakira, nisamehe.
Halo, habari, karibuni sana katika habari za muda huu jamani. Ni habari za umbea uliotufikia hivi punde. Umbea huu ni wa moto kabisa na wapatieni. Yule mfanyabiashara maarufu ambaye anajulikana kwa jina la Lisa, mkurugenzi wa kampuni kubwa hapa nchini, aliweza kumtelekeza mtoto wake mdogo. Mtoto mdogo, ni mama gani anayeweza kufanya kitu kama hicho? Hakuwahi kurudi wala kuangalia maisha ya huyo binti yake. Aliamua kwenda kuolewa katika familia ya kitajiri na kula raha bila kukumbuka kwamba alikuwa na mtoto mdogo ambaye aliyemwacha, hata kuweza kumnyonyesha nyonyo lake tutiti, hakuweza kumpatia tumaziwa yule mtoto alivyokuwa mdogo. Aliolewa kwenye maisha ya kitajiri na kusahau maisha yake ya nyuma na binti ambaye alikuwa naye. Basi siri imefichuka huko kwenye hilo hekalu, unasikia moto wawaka tena wawaka kweli kweli. Nataka tuende huko tukajue habari zaidi. Tutakapompata tu Lisa tutawaleteni habari kamili. Lakini huo ndo udaku wa leo, na mtangazaji wenu sio mwingine, naitwa Helena